Naitwa Mwalimu Musa kutoka shule ya msingi Mapambano. Swala la ongezeko la madaraja, kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuona umuhimu wa ongezeko la madaraja, kwa sababu hapo nyuma madaraja yalikuwa yamesimama na wakati huku maisha yalikuwa yanaendelea kwa kweli. Kwa hiyo mambo yalikuwa yanatuia magumu kidogo, lakini sasa hivi madaraja yamefunguliwa, madaraja yanaenda. Pia nashukuru Mheshimiwa Rais amekumbushia masuala ya madaraja ya mserereko. Kuna watu wengine walikuwa wamepunjwa madaraja yao, wengine wamefutiwa, lakini tunashukuru kwa ajili ya jambo hili la madaraja ya mserereko, kwa sababu unakuta mwalimu alikuwa yuko nyuma au mfanyakazi mwingine wa serikali alikuwa yupo nyuma, lakini anapokuwa anaserereshwa anakuwa anawekwa pamoja na wenzake, yeye anakuwa hayupo nyuma. Pia katika masuala mengine ambayo Mheshimiwa Rais tumefurahi ni kuhusu masuala ya kuzungumzia masuala ya bima. Bima zinaendelea vizuri na pia mikazo yake tumeifurahia ya Mheshimiwa Rais. Wito wangu mimi kwa Mheshimiwa Rais, kwa wafanyakazi hasa walimu, tulikuwa tunaomba mshahara uongezeke. Mshahara wetu bado ni mdogo, japokuwa madaraja ndiyo tunawekwa, lakini maisha bado na yenyewe yanakimbiza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais atuongezee mshahara, kwa watu wote, labda kwa asilimia kadhaa. Japokuwa ndiyo Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba mambo ni mazuri na yatapanda kimya kimya huko, basi sisi tunaomba kama jinsi ambavyo yeye ametuahidia, madaraja hayo na hiyo mishahara iongezeke, kweli mambo yawe mazuri kama ambavyo ametuahidi.
Kwa jina naitwa Isa Malili, ni muuza vitabu wa mtaani, street vendor book. Kwa kweli, kwa jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kwa kuongeza mishahara na kukata baadhi ya kodi ni jambo jema sana, kwa sababu litasababisha kipato cha wananchi kuongezeka. Kwa sababu mfanyakazi kipato chake kinavyoongezeka ndio anapata nafasi ya kuweza kufanya kitu kingine, anaweza kanunua chochote ambacho kinaweza kumsaidia katika maisha yake. Kwa mfano, mimi naamini sasa hivi hata vitabu vyangu vitakuwa vinatoka, kwa sababu wanafunzi nao watapata, ataweza kuwahudumia wanafunzi, ataweza kujihudumia mwenyewe katika elimu na masuala mengine mengi. Kwa kweli tunampongeza mama, amefanya jambo jema. At least Watanzania sasa watakuwa na kipato ambacho kitaweza kuridhisha maisha yao yaweze kwenda vizuri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.